Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, Mola wetu, hatuna budi kumshukuru yeye kwa sababu yeye ndiye ashikilia uhai wetu, na kila mwanadamu katika hii dunia anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Baraka, rehema na amani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie nabii wetu mwisho wa anbiya, nabii wetu mtukufu, nabii ambaye alitimilizwa kwa walimwengu wote, ambaye ndio nabii wa mwisho katika ulimwengu huu, si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ni kwamba saa hii tunasema ni wakati wa kumaliza. Watu katika dunia wanasema ndio mwaka inaisha, yani hii mwaka tunaenda kwa mwaka ingine, na watu kalenda wako na nyingi katika hii dunia. Kuna watu mwaka wao sio sasa, kuna watu mwaka wao unakusha mwezi wa pili, na kuna watu wengine pia mwaka wao haukuishi wakati huu, wako kukaribia kumaliza mwaka wao. Na hiyo ni kitu ambaye iko, si ati ni kitu ambaye hakuna. Ukiangalia kama upande wa Eastern Asia, upande ya China huko, ukiangalia wana mwaka wao mpya. Upande ya India sehemu zingine iko naye. Waislamu wako na kalenda yao, na pia wengine sio Waislamu wako na kalenda yao. Wayahudi wako na kalenda yao ambao wanafanya. Watu nchi jirani hapa Ethiopia pia wanakuwa na mwaka wao. Ndio naona hizi vitu zinaenda tofauti tofauti. Na katika hizi miaka Waislamu wanamalizia kuanzia mwezi wao wa Waislamu unaitwa mwezi wa Muharram, ndio mwezi wa kwanza. Hiyo ndio tunasema mwezi wa kwanza. Alafu wanamalizia mwezi wa 12 unaitwa Dhulhijja. Katika upande wa Mayahudi mwezi wa kwanza unaitwa mwezi wa Abibu ama mwezi wa Nisan. Alafu unakwisha mwezi wa 12 wanaita mwezi wa Adari. Alafu kuna hii inaitwa the Gregorian calendar. Gregorian calendar ndio watu wengi sana ndio inatumika sana sana katika mambo ya dunia. Ndio inatumika sana, inaitwa the Gregorian calendar ambayo iliweza kuletwa na Pope ambaye alikuwa ni Pope Gregory wa 8, ndio alileta hiyo calendar katika mwaka wa 1582 AD. Sasa najua hizi holiday kama hii ya tarehe 1, nafikiri watu wengi hawajawahi jiuliza ama wakajiuliza. Unajua ni vizuri pia tusikae tu saa hii. Ukiangalia mambo mengi inaenda ikijitokeza. Watu wengi hawajui hii holiday ilitoka wapi, kwa sababu watu wengi wanaisherehekea. Mimi nimesherehekea sana miaka mingi, nikiwa si Muislamu nimesherehekea sana na hii holiday ukiangalia katika pahali ilitoka si pahali pazuri kabisa, kwa sababu inasemekana hii ni Mungu ambaye alikuwa anasherehekewa katika dola ya Roman Empire. Na tutakuja tujue huyu Mungu mwenyewe ni nani, na tutaangalia tuone madhari yake na ina faida kama haina faida kwa wanadamu, kwa sababu hii ni kitu ambaye tunatumia, kitu ambaye kimetengenezwa na watu hapa duniani, si kitu ambaye Mwenyezi Mungu ametengeneza, si kitu ambaye unaweza kusema hii inahusiana na maneno ya Mungu. Hakuna pahali popote inahusiana na maneno ya Mungu kwa kitabu chochote, si vitabu za Waislamu, si vitabu za Wakristo, si vitabu za wale Mabudha, si vitabu za wale mabaniani wana vitabu vyao unasikia zinaitwa sijui Septuaginta, vitabu vitu kama hizo, na si wa kitabu yote duniani. Ama hii hakuna pahali popote katika dunia ina pia kuhusiana na Mungu. Hakuna uhusiano between tarehe 1 na Mwenyezi Mungu, bali ni binadamu walitengeneza sherehe yao. Sasa hebu tuangalie hizi miezi kwanza. Katika kalenda ambayo inatumika sana hii ya Gregorian calendar, inaitwa the Gregorian calendar.
Ndio inatumika sana wakati huu. Waislamu sisi tuko na yetu ambayo nimesema tunaanza mwezi wa kwanza, inaitwa mwezi wa Muharram, unakwisha katika mwezi wa Dhulhijja. Wayahudi nao wako na mwezi wa Habib ama mwezi wa Nisan, alafu wanamalizia katika mwezi wa Adali. Sasa katika hizi kalenda watu wengi hawajai fanya kujichunguza, kujua hizi holidays kama hii ya tarehe 1 ambayo inakuwa most celebrated duniani ni ilitoka wapi ama ilikuja kujaji ikawa ikaingia katika watu. Kwanza hebu tuangalie miezi hizi. Januari hii ni katika miezi, tuangalie kwanza, tuanze na hii ya Roman Empire, hii miezi yao, kwa sababu hii miezi yao hapo ndio imebeba kila kitu. Kwanza Warumi ama Warumi, the Roman Empire, walikuwa na miezi 10 katika kalenda yao ya kwanza. Kalenda yao ya kwanza katika watu wa kwanza duniani kuwa na kuhesabu miezi na kujua miezi ni ngapi katika mwaka, si haikutoka kwa Roman Empire. Watu wa kwanza duniani kutengeneza kalenda ya kwanza ni watu wanaitwa the Sumerians. Sumerians ni watu walikuwa wanaishi katika nchi ya Iraq, yani walikuwa wanaita the Babylonian Empire ama Wababeli ama the Babylonians. Hawa watu walikuwa wanaishi katika ile nchi na ndio watu wa kwanza kuhesabu mambo ya kalenda, wakawa wanahesabu from 29 wanafikisha 30 pale, na ndio watu wa kwanza kuwa na hiyo kalenda katika dunia kuhesabu mwezi, na walikuwa wanatumia mwezi kuhesabu ile kalenda. Wale watu the Sumerians wa kule nchi ya Mesopotamia. Na hawa watu, kabla sijakuja kwa mambo ya kusherekea sikukuu, nataka tuangalie hizi miezi. Kwa hivyo wale katika miezi yao walikuwa na hesabu na pia walikuwa na Mungu ambaye alikuwa anaitwa Mesopotamian God of the Sun ambaye alikuwa anaitwa Marduk. Marduk, na walikuwa na Mungu ambaye ni Mungu wa bahari, alikuwa anaitwa Tiamat. Tiamat alikuwa ni mungu mwanamke wa baharini. Walikuwa sasa ni kama huyu walikuwa kulingana na vile wanaelezea ni kwamba huyu mungu ambaye ni Marduk ni kama walikuwa wanavurugana na huyu mungu mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Tiamat, alikuwa anaitwa the sea Mesopotamian sea god. So hao ndio watu wa kwanza kutengeneza miezi na kutengeneza na kuweka date kwa kuanzia 29 mpaka 30. Ilitoka hapo tukakuja kwa watu wa Misri. Watu wa Misri nao walikuwa wanahesabu miezi yao kufuatia kuna nyota moja walikuwa inaitwa Sirius. Walikuwa wanaita Sirius. Hiyo nyota ndio walikuwa wanaangalia vile inakuja, ikirudi ikipotea, alafu inapotea tena, wanahesabu miezi namna hiyo. Nao pia walienda sambamba na watu wa kutoka Mesopotamia, the Sumerians. Alafu ikatoka hapo ikaingia kule kwa the Roman Empire. The Warumi nao walikuwa na kalenda ya kwanza katika nchi ya Rome imetengenezwa na Romulus na ndugu yake alikuwa anaitwa Remus. Na huyu Romulus ndio alikuwa the first king of Rome, na ndio alitengeneza mji wa Rome. Yeye ndio alitengeneza kalenda ya kwanza katika Roman Empire, ilikuwa inaitwa the Romulus calendar. Romulus calendar ambayo imetengenezwa na huyu ambaye ni Romulus, ambaye ndio alikuwa king wa kwanza katika nchi ya Rome. Na Romulus calendar ilikuja ilikuwa na miezi 10. Walikuwa wanaanzia mwezi, Warumi walikuwa mwezi wao ulikuwa unaanza mwezi wa tatu, kwa sababu mwezi wa tatu ndio Warumi walikuwa wanaenda kupigana. Walikuwa wanaanza vita yao mwezi wa tatu, kwa sababu mungu wao wa vita ndio alikuwa anaitwa Mars. Walikuwa wanatumia ile nyota inaitwa Mars, na ndio mungu wao alikuwa anaitwa Mars, alikuwa ni mungu wa kivita wa Roma, na ndio wa Roma walikuwa wanajitayarisha kwenda kupigana vita. Kwa hivyo mwezi wao ulikuwa unaanza mwezi wa tatu, mwezi wa kwanza ilikuwa katika mwezi wa kwanza, na ulikuwa na siku 304, alafu unamalizika mwezi wa 12 ambayo ni Disemba, ambayo tutaangalia majina hiyo mwezi imetoka wapi na imeitwaje. So hiyo ndio ilikuwa kalenda ya kwanza. Alafu baadaye wakakuja walipokuja wafalme tofauti tofauti. Alipokuja huyu mwezi wa Januari kwanza katika hiyo kalenda ya Waroma haikuwa na Januari mwezi, wakati Romulus alitengeneza kalenda ya kwanza haikuwa na Januari na haikuwa na Februari.
February, wakati Romulus alipokufa, akakuja king wa pili, alikuwa anaitwa Numa Pompilius. Numa Pompilius ambaye aliweza kutokea pale katika nchi ya Rome, alikuwa ni mwaka wa 713 BC. Miaka 113 BC, na ile ingine ya kwanza ya Romulus ilikuwa ni mwaka wa 153 BC, ndio alikuwa ametengeneza ya kwanza. Na huyu Numa Pompilius katika mwaka wa 713 BC yeye ndio alileta hizi miezi mbili ambayo ilikuwa haikuwa katika kalenda ya Warumi. Kalenda kwa sababu Januari haikukuwako na Februari haikukuwako. Akalete Januari akaifix pale, na akalete Februari ambayo ni Februari akaifix. Sasa ikaingiana miezi 12. Sasa ikawa miezi hayo 12 imekuwa ni kama ya wale Sumerians kutoka Mesopotamia, na hii wengine ambao ni kutoka Misri ambayo walikuwa wanatumia nyota katika kuhesabu miezi yao. Sasa wakawa na miezi 12. Sasa walipokuja sasa, huyu ameingiza miezi, huyu the second king of Rome aliongeza hizi miezi, alafu huyu mwingine sasa akaja. Wafalme walikuwa wakibadilishana katika Roman Empire. Alipokuja Julius Caesar ambaye alikuwa ni emperor, ilipofika wakati wake wa utawala, sasa yeye ndio amelete hii sikukuu ambaye watu wanasherekea mwaka mpya. Lakini kabla ya hapo, nirudi nyuma kidogo, kabla ya hapo, hii sikukuu ya mwaka mpya sio hawa walianzisha Warumi. Hawa walichukua kutokana na wale walikuwa mapagani wenzao, wale watu wa kutoka kule Iraq, wale walikuwa kule wakati ya King Nimrod. King Nimrod, nimekuambia wale watu wa kutoka kule ipande ya Iraq, Mesopotamians ama the Babylonians, walikuwa na mungu wao. Kila mwaka alikuwa anasherekewa tarehe 1. Huo mungu wao alikuwa anaitwa Maduku. Na sikukuu yao wale Sumerian, watu kutoka kule katika nchi ya Babylonians, walikuwa na mungu wao anaitwa Maduku, ndio mungu mkubwa, kisanamu kikubwa walikuwa wanachonga. Alafu hiyo sikukuu yao ilikuwa inaitwa Atiku. Ilikuwa inaitwa Atiku, ilikuwa wanasherehekea tarehe 1 katika miezi zao. Lakini miezi zao hatujatajwa, hatujaambiwa miezi yao walikuwa wanaita namna gani. Sio kama hii nyingine katika Roman Empire inapatikana iko na majina. Lakini ile tarehe 1 katika mwezi wao wa kwanza walikuwa wanasherehekea Mungu Maduku. Huo Mungu Maduku katika the Babylonian Empire ndio Mungu ambaye wakati Ibrahimu alayhi salam ama Nabii Ibrahim alipokutana na Nimrod, wanamuita, vitabu zingine wanamuandika wanaandika King Nimrod. Namrud bin Kanan, ambaye ndio jina lake kamili. Namrud bin Kanan ni watu ambao wamepitia katika ule Mungu Maduku, na katika sheria zao wale watu wa kutoka Babylonians ilikuwa ya kwamba kila mwaka mfalme analetwa hiyo tarehe 1. Akiletwa mfalme wao analetwa kama stadium, yani kiwanja, kama vile unaona sherehe nyingi zinafanyika katika dunia zinafanyika stadium. Mfalme anakuja katika wanchi. Sasa inasemekana walikuwa wanaleta yule mfalme, ule mfalme akija pale anatolewa ile crown yake, ile amevaa ile crown yake na zile nguo zake, ile regalia, zile nguo wanavaa za kifalme. Zamani wale wafalme walikuwa wanavaa hizi manguo kubwa kubwa marefu, na wanavaa yani kofia ambayo iko na taji la kifalme, iko na dhahabu, imefanywa namna hiyo. Anatolewa hizo nguo zake, alafu wanatafuta watu ambao ni wazito, watu ambao wamekula vizuri sana. Najua tunaitaka mabaunsa, watu wazito. Wanakuja wanamshika, hana nguo, anatolewa nguo, anashikwa masikio na watu ambao wameshiba masikio hii na sikio hii, wanamzungusha kwa kiwanja kama wanamvuta, yani kuvurutwa kama vile unaweza vuruta gari ama vurute ufunguie mti kwa kitu uvurute, wanaburutwa kwa kiwanja. Sasa ule naye ile sanamu imewekwa pale mbele, ile sanamu kubwa ile ya Maduku, ambaye ni mungu wao wakati huo. Sasa ule mfalme akilia, kwa sababu we imagine unavutwa na watu ambao wanakuvuta, wanakuzungusha ndani ya kiwanja. Ule mtu sasa, ule mtu akilia, hata wewe ukivutwa na mtu kidogo tu, vutwa kidogo tu, kama vile tulikuwa tunavutwa kwa shule na walimu, ama baba yako pengine umemkasirika tukiwa watoto wadogo, baba yako akikushika hivi akuzungushe sikio, mtoto alikuwa analia sana, alikuwa anasikia uchungu sana. Sasa ule mfalme alikuwa anachukuliwa, anaburutwa ndani ya kiwanja, akipiga kelele, akipiga kelele, akipiga nduru, basi watu wote wanasimama, wanasema huyu Mungu amesikia maombi yake. Amesikia nini? Amesikia maombi ya huyu, na kwa hivyo sasa ataendelea kuwa mfalme. Asipolia Ama kutoa sauti, basi anakuja ananyang'anywa zile nguo zake, anatolewa katika mfalme, wanachagua mfalme mwingine. Hapo ndio sherehe wale wa Mesopotamia, sherehe yao ilikuwa inafanywa namna hiyo. Sasa turudi katika Roman Empire. Wakati Julius Caesar wakati alikuwako, Julius Caesar ndio waliangalia wakaona kumbe huyu ambaye anaitwa sasa, tunakuja kwa miezi sasa, ndio ujue hii miezi zina maneno. Na ningetaka sana wale watu ambao, kwa sababu watu wengi siku hizi dunia imeendelea siku hizi, sio dunia ile ya zamani tulikuwa tunasema ni analog world. Sasa hii tuko katika digital world. Katika digital world kila mtu ako na simu na internet ziko zimetengenezwa. Yaani Mwenyezi Mungu ametufanyia kila kitu rahisi katika dunia. Ukitaka kuongea na mtu akiwa Amerika, mtu akiwa China, mtu akiwa South America kule Chile, utaongea na yeye. Ukitaka kumuona unamuona live live. Sasa nataka nyinyi mwenye masimu, kwa sababu kila mtu ako na simu. Yale maneno mimi nasoma hapa na nasema hapa, nataka muingie katika simu zenyu mfanye research. Na research mtakayofanya, kwanza mtaandika kitu ya kwanza. Mtaandika the origin of month. Month, hii miezi ambayo tunatumia Januari, Februari mpaka Disemba, and its meaning, na maana yake ilikuwa ni nini? Nafikiri hapo utafanya research yako vizuri bila hata kusumbuliwa na mtu yoyote, kwa sababu wanasema, kwa sababu wao ndio wametuandikia na wametuwekea katika mitandao tu, ili tuwe tunasoma hizi vitu. Wanasema Januari haikuwa, Januari ilikuja kubadilishwa jina. Wale walikuja kureform calendar, ndio walikuja kutoa ile jina. Jina ya kwanza haikuwa inaitwa Januari, ilikuwa inaitwa Janus. Janus alikuwa ni mungu wa Roman Empire wa mwanzo na wa mwisho, na mungu ambaye alikuwa amechorwa ako na uso mbili. Uso mbili hizi zake ambaye alikuwa amechorwa, uso ya kwanza alikuwa amechorwa kama anaangalia mbele, yaani uso umeangalia mbele, na uso mwingine wa pili inafanana tu, lakini ile ya kwanza imeangalia mbele na ile nyingine inaangalia nyuma. Yaani ile uso unaangalia mbele, yaani yule mungu Janus anaangalia mambo ambayo inakuja. Alafu uso ambayo umepita, uso ambayo unaangalia pande nyingine, ule Janus anaangalia mambo yaliyopita. Sasa alipokuja Julius Caesar akasema sasa huu mungu wetu ambaye ni Janus lazima tuwe tunamwadhimisha na tunampa heshima yake. Sasa yeye akatoa ile kalenda ya Romulus ambayo ndio ilikuwa ya kwanza, akatengeneza kalenda ingine sasa ikaitwa the Julian calendar. Julian calendar akaweka kuanzia siku 29 akaweka mpaka 30 ndio akaweka pale. Sasa huyu Mungu ambaye ni huyu ambaye ni Julius Caesar ambaye ni emperor akasema huyu Mungu Janus atakuwa akiadhimishwa kila tarehe moja katika kila mwaka wa Januari. Yaani kuadhimisha yeye huyu Janus ambaye ni Mungu ambaye alikuwa ni wa Warumi, ambaye ni Mungu wa mwanzo. Alikuwa wanasemekana the Roman god of beginning. Alikuwa ni Mungu. Kwa hivyo ikawa kila mwaka Julius Caesar akalazimisha watu wawe wanampatia heshima ule Mungu Janus, ikakuwa ni holiday yake, yani kuadhimisha ule Mungu Janus. Na ule alikuwa anaongoza wakati huo, alikuwa ni pope wakati huo, alikuwa Julius I, akasema hivyo ndivyo itakuwa sherehe ikifanywa. Sasa ikawa ikiendelea katika Roman Empire ikaendelea hiyo kuadhimisha Janus, kuadhimisha hiyo mwezi wa Janus. Basi ikawa sasa ilipofika mwaka wa 567 AD katika nchi za Europe, kwa sababu katika Europe walikuwa dola zingine zilikuwa ziko under Roman Empire, na wengine kama Wajerumani na dola zingine walikuwa wanajitawala. Wakakataa mambo hii ya kuadhimisha Janus, wakasema hatuwezi kuadhimisha hii Janus, sisi tuna dini yetu, kwa sababu wale walikuwa Kristiani wakati huo wengi, wakasema sisi hatuwezi kuadhimisha hii kitu tumeletewa hii, haiendeshani na dini yetu. Wakasema hii ni mambo ya upagani. Roman katika Europe waka abolish mambo ya kuadhimisha hiyo sherehe. Wakakataa kabisa, wakakataa mpaka wakakaa miaka mirefu sana, wakakaa mpaka 1582 alipokuja Pope Gregory wa nane. Pope Gregory wa nane akachukua ile kalenda akaireform na yeye tena. Alipoireform tena ile kalenda ikawa siku zitaanzia kwa 29 itaenda 30 na zingine zitaenda 31. Yeye ndio alikuja sasa akareform. Ilikuwa ni mwaka wa 1582. Aliporeform ile kalenda from 1582 1582 akaweka zile mambo ilikuwa inatendeka mbeleni, naye akaiweka pale, akailazimisha watu waendelee na ile ilikuwa pale, lakini ile ilikuwa ni ya kuadhimisha Mungu Janus. Ndio nikakwambia hizi vitu ambazo tumezipata katika ulimwengu wa sasa, vitu nyingi za zamani, watu wengi hawajaribu kufanya research wajue ni kwa nini hizi vitu tunasherehekea nini. Na ndio naona mara mingi katika Islamic world washerekee hizo, na kuna wengine pia wengi hata washerekee hizo tarehe moja, wanakuwa tarehe yao new year yao ni mwezi fulani. Kama upande ya China new yao wako na new year yao, na kuna watu wengi pande ya East ambao wako na hiyo kalenda yao ya vile wanasherehekea. Sasa hii ikawa hiyo sherehe moja inasherehekewa. Sasa Warumi katika hizi miezi zao, tukuje katika mwezi wa pili sasa. Tuko Janus tumepata ni Mungu ambaye alikuwa anaadhimishwa, ambaye ililazimishwa na akina Julius Caesar na wakisema ni kuadhimisha in the honor of their god, yeah? Wakawa sasa wameiwekea watu yani kilazima, na watu mpaka saa hii wanasherehekea, lakini hawafanyi research, yani kujua hizi vitu zimetoka wapi, kwa sababu ni hizi ni vitu ambazo tumezikuta, na lazima tujue zilitoka wapi. Lakini katika historia inaeleza vizuri sana. Hata ukiangalia katika wale watu wanaongea kuhusu mambo ya New Year katika mitandao, utapata historians wengi sana wanaongea kuhusu hiyo New Year iko namna gani. Mwezi wa pili umetokana na jina Februari. Februari ilikuwa ni mwezi wa Roma wa kujitakasa ama kujisafisha, na walikuwa wanasherehekea tarehe 14 ya Februari. Ndio nakakwambia hii majina sio hii tunasoma saa hii Februari. Februari wale reform katika Gregorian calendar ndio walikuja akatoa zile majina ambazo zilikuwa za miungu miungu, yani isionekane kweli ni yule Mungu, kwa sababu kama wangeweka Janus watu wangejua huu ni Mungu wa Roma. Alikutumika na the Roman Empire, Mungu wao wa mwanzo, na Mungu wao wa mwanzo na wa mwisho. So wakaweza kutoa ile jina ndio wakaweka Januari, wakatoa ile Janus wakaweka Januari. Februari wakatoa Februari wakaweka Februari. Alikuwa ni mwezi wa Roma, the Roman month of purification. Mwezi wa tatu umetokana na Mars, ile sayari ya Mars ama the star ile inaitwa Mars, na ilikuwa ni mungu wa Kiroma wa vita. Ukisikia Mars alikuwa ni mungu wa Kiroma wa vita, na Waroma walikuwa wanaanza vita yao kupigana mwezi wa tatu. Ndio walikuwa wanaanza kupigana, ndio ilikuwa mwezi wa tatu, ikaitwa Mars. Walipo reform calendar wakaita March, yaani kutoa watu wasiweze kujua ule ni Mungu ambaye alikuwa ni Mungu wa Warumi wa kivita, wakatoa wakaweka March, wakaiondoa pale isijulikane. Mwezi wa nne imetokana na jina Aprili. Aprili alikuwa ni mungu wa Kigiriki, alikuwa ni mungu wa Kigiriki wa urembo, alikuwa ni mungu wa urembo na mapenzi. Anaitwa Aphrodite. Katika dola ya Kirumi hawakuwa wanamuita Aphrodite, alikuwa anaitwa Venus. Alikuwa anaitwa Venus. Huyo Aprili. Aprili ni mungu wa kike, Roman goddess. Alikuwa ni Roman, ni Greek goddess wa urembo na mapenzi. Katika Roman Empire walikuwa wanamuita Venus. Katika mwezi wa tano, mwezi wa tano umetokana na jina Mai. Mai alikuwa ni mungu wa Kiroma, mungu wa agriculture, yani kuangalia mimea inakuwa namna gani, inakuwa hivi, inakuwa hivi. Alikuwa ni mungu wa agriculture, yani kuangalia mambo ya maslahi ya mashamba na nini, mungu wa mimea. Walipokuja kureform ile kalenda katika 1582 ambayo ni Gregorian calendar, hawakuweka ile Mai ndio watu wasijue ni mungu, waliweka Mei. Yani waliweka Mei, wakatoa ile Mai wakaweka Mei ndio watu wasiweze kujua. Juu ya mwezi wa sita umetokana na jina Juno. Alikuwa pia ni mungu mwanamke, alikuwa ni mungu wa ndoa na kuangalia maslahi ya wanawake. Ndio wakachange ile jina kidogo, wakaitwist wakati walikuwa wana reform calendar, wakaita June. June imetokana na hiyo imetokana na Juno. Juno ambaye alikuwa ni mungu ambaye wa Kiroma, ambaye alikuwa anaangalia mambo ya marriages ya wanawake na kuangalia maslahi ya wanawake, yani kuangalia vile watu wanaoana, mambo kama hayo. Tukikuja mwezi wa saba, mwezi wa saba ambayo umetokana na unaitwa Julai, umetokana na Julius Caesar. Julius Caesar mwenyewe ndio alikuwa alijipatia ile mwezi. Julius Caesar ambaye alikuwa ni emperor katika nchi ya Roman Empire. Mwezi wa nane Umetokana na Constantine Augustus. Augustus alikuwa ni kazini yake Julius Caesar, na akajipatia ile mwezi. Ndio naona tukifika tunasema ni August. Sasa hapa tuko na miezi ngapi? Tuko na Janus ambaye ni Januari, tuko na Januari, Februari, March, April, May, June, July, August inakuja 8 pale. September imetokana na jina Septem. Septem ni 9 katika lugha ya Kilatini ama katika lugha ya Kiroma na Kigiriki. Oktoba imetokana na jina Oktom. Lakini wakabadilisha, walikuwa wanabadilisha hii wakati wa reform calendar ya 1582 waliweka September kutoka kwa Septembre na Oktobre ama Oktom. Ukakuja November. November pia ilikuwa ni 11. Ni 11. Na December wakaita December kutokana na jina December. Wakakuja waka reform, yani wakati wa reform calendar wakatoa hizi majina ndio watu wasiweze kuelewa nini kitu gani kinaendelea. Kwa hivyo hii tarehe 1 ya Januari, tarehe 1 ni Januari ambaye inahusiana na Mungu wa Roma ambao yeye alikuwako wa Roma wanamsherekea, na kwa sababu wa Roma ndio walikuwa wanatawala hii dunia, wametawala mpaka kule Middle East, ndio walikuwa wanatawala kuanzia huko upande ya Iraq, huko kurudi chini Syria, huko kurudi mpaka Misri, walikuja wakateka nyara mpaka huko North Africa kote, ndio walikuwa wanaongoza dunia. Walikaa miaka mingi sana kama wanaongoza hii dunia. Sasa walikuja wakalazimisha vitu kwa watu, na ndio naona watu mpaka saa hii, unless watu wachanuke na wajue ile kitu wanafanya, ndio naona hizo sherehe ilianzisha pale. Wale ndio watu wa kwanza kuanzisha sherehe ya kusherekea mwaka mpya. Wala hiyo sherehe haiko kwa kitabu yoyote duniani ama dini yoyote duniani, hawajawekewa hiyo sherehe. Ukiona watu wanatumia hiyo, watu wanatumia, lakini haiko, watu wanatumia kwa sababu tu watu walizipata. Lakini watu nao, binadamu nao, najua sisi kufanya research ni ngumu, wanadamu tuko na shida na kufanya research. Ndio nikakwambia mimi nakupa hint, nakupa hint. Chukua simu yako kwanza, uliza swali, uliza swali, enda kwa Google, uliza swali, uliza who was Janus? Who was Janus? Usiandike Januari, uandike who was Janus in the Roman Empire. Andika tu hivyo, who was Janus in the Roman Empire. Hapo ya pili andika the origin of month. Hii miezi zilianzia wapi na meaning yake ni nani? Miezi gani? Hii Januari, Februari mpaka Disemba. Utaona mambo mengi sana ambaye utaelezwa pale. Hata wewe mwenyewe utajiona kweli, kumbe hata nilikuwa nasherehekea kitu ambaye kumbe si ya dini, haisaidii mtu, hakuna kitu unapata kupata kwake, ni pesa tunatumia. Tunatumia pesa. Sasa kama saa hii Januari ushinde ukisherehekea hiyo utumie pesa, unataka kulipia watoto shule, unataka kufanya nini, mambo mengi. So holiday kama hizi watu wao wanafanya research. Kitu yote unaona saa hizi ambayo tulizikuta, jaribu kufanyia research kama watu wengine. Fanya research ujue hivi vitu zitoka wapi. Na sisi kama Waislamu kwa kusema kweli hatusherekeagi hiyo sikukuu ya tarehe 1 kwa sababu it's not in our calendar, na kwa kitabu yetu hakuna sherehe kama hiyo. Sisi tunasherehekea Idi ambaye ni mbili, Idi ambaye tunapata Idi ya katika mwezi wa kufunga Ramadhani, Idul Fitri na Idul Adha ambaye ni ya kuchinja mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu. Kwa hivyo wanaonisikiza, jaribuni sana kufanya research kuhusiana na hii miezi, na tunapata ya kwamba Julius Caesar ndio alianzisha hii katika mwaka wa 153 BC ndio imesherekewa mara ya kwanza wakati wa utawala wa Julius Caesar. Hii tarehe ya kuadhimisha Mungu wa Janus ilisherekewa na Julius Caesar 153 BC, na yeye ndio alianzisha. Na wakati walikuja watu wakailazimisha kwa watu, yani ni kitu ni kama ni vitu ilazimishwa na nguvu, watu wakaichukua kwa nguvu. Kwa hivyo ni mtu mwenyewe ajireform mwenyewe, kitu ambaye haihusiani na dini, kwa sababu hapa duniani tunaishi, lakini sasa ukisikia ni mambo ilikuwa inasherehekea mambo ya Mungu mwingine, unafaa kujihadhari sana, kwa sababu huenda ikawa siku ya kiyama utakutana na Mwenyezi Mungu akwambie wewe ulikuwa unasherehekea Mungu mwingine ambaye sio mimi. So inakuwa ni watu wafanye research sana. Kwa hivyo nimewapa hint, na mimi nafikiria hiyo ndivyo mambo ilivyo. Na kwa kusema kweli katika hiyo hali Watu waache kulalia tu sitofahamu ambazo kama hizi. Sitofahamu kama hizi zinapatikana, na ni vizuri pia kama mtu anaelewa, unaeleza watu kama vile mimi nimeeleza watu, mimi nimeifanyia research, nimeiona, nimeona vile ilikuwa na kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hata mimi mwenyewe nimekula siku nyingi, nimeikula sana kwa sababu miaka mingi sijakuwa katika Uislamu. Uislamu nimekuja baadaye miaka ya nyuma kabisa nikiwa mtu mzima ama nikiwa mzee. Na hii kitu jameni, jaribuni kufanya. Nimewapa hinti, chukueni simu zenyu, fanyeni search ya hii mwezi, mtaniambia hii kama nimesema kweli ama nimesema rongo. Kwa hivyo bakini salama. Nasema nikimalizia nikisema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.